Kuomba kwa lugha unachochea imani yako. Unaponena kwa lugha unachochea imani. Unachochea imani yako. Katika Yuda 1:20 pale, Yuda 1:20 utaona mwenyewe unachochea imani. 1:20. Unaponena kwa lugha unachochea imani. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Kwa hiyo unaponena kwa lugha unachochea imani yako, unakuwa na matumaini. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uwezo. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na bayana yasiyoonekana. Sasa hiyo imani unatakiwa uichochee kwa kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha unachochea imani yako, unaendelea kumwamini Mungu kwenye jambo lako ambalo unalitarajia. Inawezekana unatafuta kazi, unaponena kwa lugha Mungu anakujenga imani na matarajio makubwa ya kupata kazi. Inawezekana hauna mme, inawezekana hauna mke, lakini sasa unaponena kwa lugha Mungu anakupa, anachochea imani yako, unakuwa unasema hata hili nitapata. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kama hauna imani hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo unapompendeza Mungu ukiwa na imani, lazima imani yako ichochewe. Inachochewa kwa maombi, inachochewa kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Unapojazwa na Roho Mtakatifu na ukaanza kunena kwa lugha, imani yako inaongezeka. Mungu anaweza kukuambia nenda sehemu fulani na ukakubali, fanya kitu fulani na kubali. Wakati mwingine akili zetu hazikubali kwamba ugonjwa huu unaponya, lakini kwa sababu unanena kwa lugha na ndani yako umechochea ile imani na unaamini hata hili litapita. Neno la Bwana litakuijia, litasema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Chochea imani yako kwa kunena kwa lugha. Paulo anasema yeye anamshukuru Mungu kwa sababu ananena kwa lugha kuliko watu wote. Alimshukuru Mungu kwa sababu ya kunena. Tamani kunena kwa lugha ili uchochee imani yako. Inawezekana unaumwa, imani yako imetindika, imani yako imeisha. Unajua imani huwa inakufa, imani huwa inaongezeka, imani huwa inakufa. Inawezekana imani yako imekufa. Unaponena kwa lugha unachochea imani yako, unaitengeneza imani yako, unaiumba imani yako, utakuwa mtu wa tofauti. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Utaanza kumpendeza Mungu kwa sababu tayari umejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa nawezaje kujazwa na Roho Mtakatifu? Ni kitu simple sana. Kwanza lazima uweke shauku ndani yako, uwe shauku ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, ni Mungu kamili sawa sawa na Baba. Na huyu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na yeye akiingia ndani yako, Biblia inasema anakufundisha kuyashika yote yaliyoamriwa. Anaanza kukuongoza, anaanza kukuambia usiende hapa, anaanza kukuambia usile hiki, anaanza kukuambia ambatana na huyu kwenye biashara utatoka. Anaanza kukuambia nenda kwa huyu, maisha yako yatanyoka. Roho Mtakatifu anaanza kukuongoza, ataanza kukusaidia ni kazi gani ufanye kwa sasa, ataanza kukuelekeza biashara gani ufanye kwa sasa, kwa sababu anapokuja anakuja Mungu anakaa ndani yetu. Hey, hivi Mungu akikaa ndani yako unakosaje kazi? Mungu akikaa ndani yako hautakuwa tasa. Mungu akikaa ndani yako hautakuwa tapeli. Mungu akikaa ndani yako wizi utaondoka. Mungu akikaa ndani yako kitu chochote ambacho unakitegemea kitaondoka, kwa sababu tayari ndani yako kuna Mungu kamili. Tamani kumpokea Roho Mtakatifu ili alete mabadiliko kwenye nafsi yako. Dhambi ambayo inayokusumbua kwa sababu haujawa na Roho Mtakatifu. Inawezekana umeokoka na bado unafanya dhambi kwa sababu hujampokea Roho Mtakatifu. Ukimpokea Roho Mtakatifu, badiliko la nafsi, badiliko la kitabia hutokea. Mungu akubariki sana wewe uliyenisikiliza.